Wana wapambanaji, wana watafutaji, wana wanaharakati, wana wajasiriamali, wamachinga, madalali, wanaowinga, wana washajipata.
Ni muda upi sahihi wa mwana kuingia kwenye mahusiano? Finally anko, hebu toa ushauri au toa neno lolote kwa utu uzima wako, na kila mtu ajaribu kushare ambaye anaangalia kipindi sasa hivi anaweza akapata skills. Unajua mi kuna mwanangu ashakujua kwa ajili ya mahusiano. Kuna watu wengi wanapoteza maisha yao, wengine hata hawajui. Unajua kuna ile kujiua kwa kamba, afu kuna ile kujiua kinafsi, yani unajiona kwamba you are nothing, unaweza ukafanya chochote, yani umeishiwa thamani. Kila kijana alishapitia hivyo mambo, lakini kama hujapata nafasi ya kujitambua na kuona ni nini unachotakiwa ufanye na ukakosa mawazo kama haya, tunaweza kujikuta tunapoteza nguvu kazi ya taifa kubwa. Watu wanaingia kwenye drugs kwa sababu ya mahusiano. Watu wanaingia kwenye vitu vya ajabu kwa sababu ya mahusiano. Watu wanaingia kuwafurahisha watu ama kutaka sasa mimi nionekane ili nikafanye 1 2 3 4 5. Ushauri basi, maneno ya mwisho.
Ushauri ninaoweza kutoa au kuongea, kwanza, vijana wengi wa sasa tukae na kutambua na kuelewa nini maana ya mahusiano. Halafu tuwe na ustamilivu ndani ya makoo yetu au ndani ya mioyo yetu. Na sio kila mtu utakayekuwa naye karibu basi ukaona ni mtu sahihi wa kumweleza matatizo yako. Jaribu kutafuta mtu mmoja, lakini ni vyema na busara zaidi kwa yanayokusibu kwenye mahusiano, ukakaa chini ukamshirikisha Mungu na kuweza kutafakari na kuangalia namna gani na jinsi gani ya kuweza kuyatatua au kuyamaliza. Haitakuwa busara sana kwamba kila wakati kupeleka kesi kutoka upande mmoja au kwenda upande mwingine au kutoka upande huu kwenda upande ule. Kesi nzuri na maamuzi mazuri utakapokuwa umekaa au umelala usiku, kama Mungu atakupa nafasi ya kuamka, utapata majibu mazuri na ukimshirikisha Mungu, hayo yatakuwa yako vizuri zaidi.
Anko la kumalizia.
La kumalizia bwana, mimi nafikiri turudi kwenye maandiko. Turudi kwenye maandiko. Yesu anasema kwamba vuteni nira yangu, jifunzeni kwangu. Tujifunze kwa manabii. Tukirudi kwa Waislamu, Mtume anasema kwamba yani tutafute wanawake wenye sifa. Kwa hiyo mimi ushauri wangu wa vijana, tusikurupuke. Unapofikiria kuingia kwenye mahusiano na ukitaka kuoa, oa mwanamke aliyekuwa sahihi. Haraka hazifai.
Sawa, anko naye neno la mwisho basi. Anko naye pia hajaongea, tupate neno la mwisho.
Mimi nawashukuru tu kwamba kwa kipindi chenu kizuri kinaelimisha watu, kimetupa elimu za kutosha. Tunakishukuru sana Msiri na Wana kwamba kimetupa elimu ya kutosha, kwamba sasa hivi kila mtu anapewa changamoto yake na anapata changamoto, kwamba hata kama yule ambaye alikuwa hajafanikiwa kwenye mahusiano, naye anatakiwa atulize akili yake ili mradi akishaingia kwenye mahusiano awe amejipanga zaidi, sio akarupuka tu kuingia kwenye mahusiano. Nashukuru kwa hilo.
Anko naye
E bana, kwa jina naitwa Ng'alo Libibo, niko Tabata Dampo. Sina cha kueleza, lakini nadhani mnazunguka kama hivi mnavyozunguka. Mimi nina shauri moja kubwa kuwasihi vijana wenzangu, mapenzi yapo na utafutaji wa wanawake ili uishi nayo, ili uende maisha yako yaende vizuri, yapo mengi tu, ila na mimi vile vile naweza nikatafuta hii TV ili niweze kuzungumza ambayo yalionikuta mimi. Siwezi kuzungumza hapa, ila naomba tu tukitoka kwenye kipindi hichi, naomba unipatie namba yako ya simu, nitaweza kuwatafuteni, nitazungumza nayo mengi na ambayo yamenikuta ya mahusiano juu ya maisha yangu, na naamini kabisa hata msaada pia naweza nikapata kutoka kwenu.
mahusiano.
Hayo tu.
Wamechana mkeka raia.
Wamechana mkeka, alafu mkeka wenyewe safari kubwa sana, kilomita 560 kutoka hapa mpaka Mtwara.
Watu wakachana.
Watu wakachana, wakaninyoosha, na mimi nimenyooka kweli.
Wakakunyoosha.
Eh bana, poa.
Haya noma.
Haya.
Bwana, mimi naitwa Msiri na hii hapa ni Msiri Na Wana kutoka TBC2. Tuko maskani, tumeongea mambo mengi sana kuhusu mahusiano. Majibu yapo kichwani mwako. Mahusiano ni somo kama somo lingine. Mahusiano ni kitu ambacho sio cha kukurupuka. Mahusiano ina package ya vitu vingi sana, na ndio maana zamani watu walikuwa wanachaguliwa wapenzi wa kuoa na kuolewa. Anyway, hiyo ni topic nyingine ambayo tutakuja kuidiscuss siku nyingine nyingine huko, lakini this time around nataka tufunge faili letu kwa kusema kwamba Msiri na Wana ilikuwa hapa Tabata Dampo.
Tumeenda kuona washikaji ambao wanafanya michakato yao. Wewe mwana ambao unatuangalia na wewe mwana ambao unaniangalia sasa hivi, kuwa mwana ni kuwa na mchongo. Unahitaji sapoti, unahitaji kusaidiwa, unahitaji serikali kusaidie. Wewe umeifanyia nini serikali? Hebu angalia wanangu ambacho wanachokifanyia serikali. Watu wana ndoto kubwa, watu wanajituma, watu wanaangalia kitu gani ambacho wanaweza kukifanya. Sasa wewe kama bado uko nyumbani, mbaya zaidi unaweza kuwa ni mtoto wa kiume, utaanza kutoa lawama. Anko alizungumza hapa, tuwe na kaba, tafuta mtu mmoja. Sasa baada ya kutafuta mtu mmoja, fanya Msiri na Wana ndio sehemu poa ya kupata madini au vipi eh? Bwana, tuchekia next time. Asante sana kwa Duso, duka lake lipo Sinza Bamaga pale opposite na chuo cha ustawi wa jamii. Amenivalisha, nimetoka bomba sana kinyama. Si show ya kijanja hii hapa bwana. Sisi si ndio wana wenyewe bwana, mimi nawakilisha balozi kabisa namba 1. Tu follow Instagram. Mimi account yangu natumia msiri_brain_tz. Msiri na Wana ndio jina la kipindi, unaweza kutucheki YouTube pia, lakini TBC2 ni ya kijanja zaidi. Tuchekiana next time. Asante sana kwa kuendelea kutucheki. Asante sana kwa serikali yangu, asante sana kwa wewe Mtanzania, asante sana kama umechukua time yako kufungua channel ya TBC2. Next time, Msiri Brain baby. Hala your boy.
Usikose kutazama Msiri na Wana Jumanne saa 3 kamili usiku, na marudio ni Jumatano saa 8:30 mchana na Jumapili ni saa 10:30 jioni, hapa hapa TBC2.